Mtu anauliza pastor, kama kulifungwa accounts tunatoa wapi, si ndio? Si mlisikia accounts zimefungwa? Pastor, mtalala njaa? Hapana. Tumepanda mahindi. Mimi na Pastor Sara sijui yako wapi. Tumepanda mahindi, tuko na mboga na tuko na mbuzi, tuko na kuku. Mtu anauliza pastor, kama kulifungwa accounts tunatoa wapi, si ndio? Si mlisikia accounts zimefungwa? Unatoa hapo hapo. Kuingia inaingia, kutoa mimi ndio sitoi. Ndio angalau wajue mahali zinatoka.
Yes.
Si hivyo ni vizuri? Okay, nisikie mwanangu, wewe ni mwana wa New Life. Ulisikia accounts zimefungwa, ni sawa. Sisi ndio hatuwezi toa, na ni vyema zichunguzwe. Amen.
Yes.
Ili serikali ijue zinatoka wapi.
Kabisa.
Kwa hivyo nyinyi mko na ruhusa ya kutoa sadaka kwa hizo hizo till number hizo na hizo accounts.
Amen.
Angalau sababu kuingiza inaingia kwa accounts, angalau ajue zinatoka wapi. Si ni sawa? Umenielewa?
Yes.
Sasa tunaweza kutoa kwa hizo accounts vizuri sana. Hata ukituma saa hii itaingia tu. Mimi ndio siwezi kutoa, lakini fanya hivyo ili wanaoangalia wajue kweli mahali zinatoka, na ikiwezekana sasa tutoe zaidi ndio wajue zaidi. Yaani utoe mpaka ikiwezekana utoe mara mbili. Sababu ukisema hautoi inamaanisha kuna kitu naficha, si ndio? Nikiwaambia msitoe hapo inamaanisha kuna kitu naficha, si ndio? Si ndio mmeweka hizo pesa hapo ndani? Si ni sadaka zenu na tithe zenu na sacrifice? Ziweke tu hata zaidi. Na nitakuombea tu utabarikiwa hivyo hivyo. Pastor, mtalala njaa? Hapana. Tumepanda mahindi. Mimi na Pastor Sara sijui yako wapi. Tumepanda mahindi, tuko na mboga na tuko na mbuzi, tuko na kuku. Hizi unaotoa hapa tutaendeleza nazo ujenzi. It is a test. It is a good test. Kwa wale wanaowezana naye. Nimewashauri kuhusu utoaji kwa matibabu. Hizo numbers siwezi nikatoa pesa hata shilingi ngapi, lakini kuingiza kwa hiyo account, hata mkitoa sahi nikitumia zingine zikabaki, nitapeana kwa hiyo account tu. Umenielewa? Lakini naamini umenielewa. Hata huko nyumbani si mmenielewa? Acha niulize hawa watu. Mwingine ananiuliza, pastor, sasa tunatolea Mungu wapi? Oh. Pana. Ikiwa mtu amepupu na watu wamesikia harufu na kunachunguzwa nani amepupu hapa, si unanyamaza tu wewe pia uchunguzwe. Unaanza kukimbia, si mimi, basi ni wewe. Kwa hivyo nanyi mnao tazama mkiwa mataifa ya nje, runinga wapi, listen to me. Hizo accounts hazitoi, sitoi pesa mpaka siku ile serikali imesema.
Ama mpaka wakati ambapo wataamua huko, si ni sawa? Lakini kuweka, hata mimi nimeweka asubuhi. Unajua mimi sijui kudanganya. Kama nitashikwa kwa sababu nimeweka, nitashikwa leo. Nimeweka asubuhi. Umeweka ngapi? Nimeweka 300,000 asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kutoa haitoki. Sikae hapo, sababu usipoweka watajua zilikuwa zinatoka wapi. Si tusiweke hapo ndio waone vile zinakuja, wajue vinatoka wapi. Hata leo tutaweka hapo waone vile linatoka wapi, na jina la Bwana litukuzwe, na tujenge taifa letu. Tingisha mwenzako mwambie nitamtolea Mungu leo, tena kwa uchungu na hasira. Wengine wananiambia kwa YouTube, tena nishaanza kutoa. Huyu ni nani? Ananiambia, nishaanza kutoa. Huyu ni nani? Mumenielewa wana wa New Life? Lakini kukaa nyumbani mtaumia. Ukituma inaingia kwa account. Hata mimi nimetuma imeingia kwa account, lakini kutoka haitoki mpaka wamalize uchunguzi, na hiyo ni vizuri. Amen. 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 Kama uko uchi na kulikuwa na giza na kumemilikiwa tochi, wakimbia nini? Si ukae tu. Nani huyu anamilika? Hapana. Mwambie niko hapa. Amen. Kwa hivyo kwa ukweli leo tutatoa hata na machozi mpaka zifike huko kwa jina la Yesu Kristo. Naomba nipewe testimony, testimony, testimony. Haina neno mama. Tuanze na huyu mwanangu.